Tekako.
He only has one strategy of eliminating people who criticize him. Let's kill them.
Will you keep quiet?
Oh, sio Ruto mubaya.
Oh my God.
Ruto ukikaa na yeye ni mtu mzuri sana, ni wenye wamemzunguka. Ni Faruk ni yeye. No. All of this shit. He chooses the people who amplify his depravity. He chooses people who align with his
Eh? Continue.
toxicity.
Okay. Will you keep quiet?
Majina mumenipatia nyingi.
Oh my
What?
Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hasla, mukaongeza Survivor, mukaongeza Zakayo.
Eh?
Sasa mumefika Kasongo.
Continue. Okay.
Sasa hii majina yote
Will you keep quiet?
Oh my God.
bado muko na ingine ama imetosha?
What?
Bado iko ingine mnanipatia ama imetosha? Iko ingine utaongeza? Nasikia hata mwingine anasema chapati. Sasa hii chapati tena.
Eh? Continue. Okay. Will you keep quiet?
Oh my God.
What?
Eh?
What
Mimi tunaweza sema Kasongo aleta paybill, tumchangie pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
Hapa huyu.
Eh?
Sikia wazimu.
Continue. Okay. Will you keep quiet?
Oh my God.
What?
Sikia wazimu.
Sio starehe ya wadosi. Ni haki ya kila Mkenya.
Sikia wazimu huyu.
Kuacha, lakini uzuri sisi hatukuua akina Rex Masai, hatuwezi achwa. Mi napata yani World War
Eh? Continue. Okay. Will you keep quiet?
The
Oh my God.
Killed. Trump has never thought about it.
What?
Ndio hii. All of a sudden Iran is bombing places like the in Dubai, go check up on them.
What
Nasikia vitu zina drop left, right and center. Yani watu wako kwa mashelter, hizo mabomb shelters. Can you imagine being in a country where the bomb... Wewe Kenya tuko na hizo, tuko na hizo ama kakiumana huko na mnajua tuko na president mgani? Kwanza one, me I'm very worried about a World War 3 happening because I know Kasongo will either one, atatulaina hapo hapo atupatiane huko tuende tukapigane vita za wenyewe. Namba 2, atatuhepa aende huku, hata hatuna sijui mabomb shelters huku tu tuko tu kwa surface tu, kakiumana tu ni hivyo tu, tuko tu hapo tuna. And by the way, another thing to reconsider. Sasa how will we be saying God of Israel? Which Israel? Hebu anzeni kuomba Mungu wenyu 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 wa Kiafrika. You are referencing which country? Which people? Yo. You sleep one day, you wake up and like things have just changed. Like the world is like shifting into a whole other direction.
Khamenei, he's dead. That's right, dead. And you know what? Evil is dead. Now, I have to tell you, and I want the whole world to hear this, anybody who even thinks about doing anything like this to the United States, believe me, they'll end up like him, just like Khamenei. It's a warning, folks, a serious warning. You see, when someone threatens us, when someone stands in our way, you have to be smart. You have to be strong. And let me tell you, Ali Khamenei, he wasn't so smart. So let this be a lesson to everyone. Evil is gone. And if anyone thinks they can try the same thing, it won't end well. Not well at all. The world is watching and the consequences are real. People
Yaani mnafanya maandamano kidogo kidogo, tena nimesikia tumechokoza Iran. Nyinyi mnataka aje? Abana benya kufika bana. Mnachokoza Iran. Mimi niko tuna mtoto mmoja aki. Wala mwana hata akacha sikulita. Ese nachira wa nyinyi.
Wakenya ni nini mbaya juali? Msichokoze Iran bwana, mtatorokea wapi? Nimewauliza hivyo. Tanzania tumechokoza huko. Uganda tumechokoza huko. Utaenda wapi?
So
Ai.
No. Mbele ya umati. Ati he said in his native language, "If you place me in an imaginary coffin online, I'll put you in a mbele ya watu, mbele ya hawa watu wote. Akasema kitu kama hiyo. No, no. Imagine tumepatia watu confidence unnecessary. No, they are very confident in saying stupid and lame things in public. This is a president confessing this. Enyewe tuendelee, hata ICC hawajashtuka. 50,000 emails si kitu, tunafikisha 100. So guys, your president has seen it fit kutoa statement ya vita inaendelea Iran na Israel na USA. Ameamua kutoa, hebu ngojeni wasome. Ndio huyu ati Kenya strongly condemns the strikes on the UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Bahrain in the evolving conflict in the Middle East. It is evident that the regionalization of this conflict poses a grave threat to international peace and security. At this defining and perilous moment in global history, long-standing cheki. Hata vita ya kusambaratisha ODM bado jamaa. Vita ya missiles ni ya nini? Bwana Rais, vita ya missile. Kuna mtu amecomment akamwambia ati
Huyu ako concentrate na tear gas. Hizo tu ndizo anawezana nazo.
ati hizi vita ya tear gas. Wacheni watafutie hiyo comment, gosh. Ndio hii ati nyamaza, hizi vita ya tear gas. Mwingine akamuuliza aje Abi ati can the KDF nini a missile wanaweza shikia missile kwa hewa kama walishindwa kushika ile kiatu ilifulai ikakugonga.
Umeamuaje? Mbaya mbaya. Ati mnapatia military ya Iran coordinates za State House. Ati hiyo ni
You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man.
US military camp.
You be mumu.
Hey, buda jua ni mwecheche manze. Hey, usitake jua.
Ni mambo ya Kasongo hii. Hii ni mambo ya Kasongo hii.
70 years old man.
Baba mgani huyo? Kubaya. Kubaya. Kubaya mazee. Kasongo one time.
Iran military saying it's a US military camp. Yani mnataka Iran military waeke mawe kwa State House, god damn it.
It to the point yenye sasa mnataka ichapwe missile na Iran, Unajua all those other days Wakenya wamekuwa very hizo international wars wamekuwa wakisema maybe wanaonyesha map ya Tanzania ama Uganda na wanasema hapo ndo Kenya, lakini imefika moment yenye sasa Wakenya are hating their own government, Mpaka sasa wanataka missile ichape their own state house. Let's be patriotic, hata kama you hate the government or the regime, but let's not be petty like that, Hata kama wewe ni mtu wa one term, lakini how, why could you just wish something like that ifanyikie your own nation? Those who were my friend, wenye wako huko ndo wana experience hizo war, they know very well the impact of being hit by a missile.
Tell President Ruto that the people of Palestine are what Mau Mau was. Tell President Ruto that the people of South Africa are what Palestinian people are today, where our land that get encroached, where our land just get taken, and we get killed on our own land, we get tortured on our own land, we get imprisoned on our own land. When we fight, they say we are terrorists.
How many times will they tell you before you know that Nigeria is not?
This Nelson Mandela you celebrate, for 27 years, he was in prison because he was a terrorist. What crime did he commit which the Palestinians are not committing? His crime was to fight for the liberation of the people of South Africa and the oppressed world all over, including the people of Palestine. It can't be correct that President Ruto, knowing the history of this country and the history of South Africa, comes and tell us
Kenya is in severe danger.
You are a mumu man.
Why?
No be juju be that.
Kenyan Gen Z, they have submitted the coordinates of the Kenya State House to Iranian government.
Oh, mumu not too much.
And they are saying that those coordinates represent the military base of United States of America in Kenya. And they are requesting them to send one supersonic missile to bomb that camp.
You be mumu. You think say they wise? You are a mumu man. You be mumu. You think say they wise?
We, Gen Z, si mnapeleka Ruto mbio sana. Mazee, huyu msee ametenza, ametia maji sana. So mwache kumshtua. What you can do for the meanwhile ni mpeane coordinates za State House ya Uganda because huyu msee alinyang'anya Bobi Wine ushindi wake.
How many times will they tell you before you know that Nigeria is
Hiyo mtakuwa mmefanya vizuri. Lakini kama ni ya Kenya, hai hapo mmeenda sana. Ruto huko anatetemeka tu. Wakati ulisema wapigwe risasi ya mguu, hapo ndo ulikosea.
Ndege ya kivita ya US imepigwa juu ikaanguka na ikaua watu. At the same time, England imekubali kambi zao za wanajeshi zenye ziko Middle East zitumike na United States of America. Do you know what it means? Do you know? Alafu serikali yenu inawaambia that muende kwa maembassy zenye ziko karibu hapo Middle East, juu nini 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 nini. Zikilipuliwa mtakuwa umesaidika. The only thing that the government can do, nchi zenye ziko karibu hapo zenye vita ziendelee, Middle East, muende huko wawachukue.
Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh, story, Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye.
Hapo na unajua huko US wameua president wa Iran. Okay, si president, mkubwa wa president, supreme leader wa Iran. Mi nioweni aki dunia iwezi isha kama sijaona. Woi, nioweni, nioweni please, please.
I am mumu too much. You are a mumu man.
Namweza kutengeneza. Kuna mtu alisema ati Kenya tuko na missile protection.
No be juju be that.
Mtu akasema ati labda tushikane tunyambe sisi wote in unison.
Oh, mumu not too much. I love you too.
Twende kupiga kura. Hata I love you too.
Ruto, I love you.
Mimi nimemea matiti.
How many times will they tell you before you know that Nigeria is not?